Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu wetu anayetupenda kwa makofi mengi mengi. Huyo Mungu unayesema umshangilie ndiye aliyekupa uhai wa kuiona siku ya leo. Ninayesema umshangilie ndiye aliyekuamsha siku ya leo. Adui alitamani usiamke, alitamani ufie usingizini. Lakini nayesema umshangilie ndiye ambaye amepambana na huyo adui hata umeweza kuamka kwa jina lake. Hebu mshangilie Mungu wetu aliye hai kwa makofi mengi mengi tena. Mwambie jirani yako karibu katika ibada hii. Na nashukuru umefika. Tulia usikie alichokusudia Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kutafakari neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu, ile sura ya 10. Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu, ile sura ya 10 mstari wa 38 mpaka pale mwisho mstari wa 42. Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu, ile sura ya 10 mstari wa 38 mpaka ule mstari wa 42. Nami nawatangulia kwa kusoma neno la Mungu linasema: Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariam, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniachia nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariam amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Hili ndilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika somo ambalo tumekwenda kulisoma ni habari ya Yesu Kristo alipoingia katika malango ya Martha na Mariam. Ikumbukwe hawa Martha na Mariam walikuwa ni ndugu zake na mtu mmoja ambaye alifufuliwa na Yesu. Tulikuwa tunamfahamu kwa jina la Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Na Lazaro alikuwa ni rafiki yake Yesu. Kwa maana hiyo Yesu alikuwa ni mara nyingi lazima apite maeneo yale kwa ajili ya kuwasalimia, kuwafundisha neno la Mungu, lakini pia kama ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tuliposoma kwamba Yesu akaingia katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa Martha, ambaye alikuwa na mdogo wake au ndugu yake mwingine wa kike aliyekuwa akiitwa Mariam. Alipoingia Yesu mahali pale, Mariamu akamlaki Yesu alafu akaketi naye. Bwana Yesu asifiwe. Martha alipomwona Yesu ameingia, basi akatoka kwanza kuhangaika kama ilivyo kawaida kina mama, sivyo? Mkiona wageni wamefika, shangaa mama ametoka taulia ameelekea wapi, sio jambo. Alafu unakuja unakuta nauli na chupa za soda, unajua na vitu gani. Kwa Martha alipomwona Yesu anakuja ameingia ndani, basi akaanza kuandaa vitu, mara ameshika hiki, mara ameshika hiki, mara ameshika hiki, mara ameshika hiki, lakini ikafika mahali akachoka, akalemewa. Anapolemewa anakumbuka nina ndugu yangu, mbona yupo kule amekaa na Yesu. Anamwambia, Bwana, huoni kama huyu ndugu yangu anafanya vibaya sana? Anafanya vibaya sana kwa nini? Anafanya vibaya sana kwa sababu yeye ananiona mimi nateseka na kazi huku, nateseka na kukaangiza huku, nateseka na kupika huku, yeye amekaa huko tu, amekaa hapo. Naomba umwambie aje anisaidie. Lakini mnaliona jibu la Yesu analompa. Yesu anamwambia Martha, Martha, sikia nikwambie kitu kimoja. Umeshika vitu vingi, umekuwa na utumishi mwingi, umefanya kazi nyingi sana, lakini chagua kimoja. Huyu mwenzako huyu Mariam, yeye amechagua fungu jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Mariam amechagua fungu jema. Amechagua fungu jema gani? La kuweza kuketi na mimi na kunisikiliza, kwa sababu kwenye neno langu kuna kila kitu. Martha, tambua hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Martha ananyamaza kimya. Alifikiri Yesu atamwambia hebu kimbia kamsaidie dadako kukata zile kuku mnikaangie nili haraka, sio? Lakini akamwambia kwamba yeye huyu unayemuona kwamba anakukosea wewe kwa kutokusaidia kazi, amechagua fungu jema.
Ndivyo ambapo sasa unaweza kaja ukageuza hili jambo hata kwa maisha ya kwetu. Tumekuwa tukijihangaisha sana, tukihangaika kutafuta sana, kupita huku na huku, tumebeba hiki tunakiacha, tunashika hiki tunakiacha, tunakamata hiki tunakiacha, lakini Mungu anakwambia inakupasa kushika kitu hiki. Mwambie jirani yako, chagua kimoja. Maiki iko nyepesi sana. Chagua kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika somo letu hili tumepewa kitu kinachosema uchaguzi wa busara. Uchaguzi wa busara. Kwa hiyo leo tunasoma ni siku ya kampeni. Bwana asifiwe. Ni siku ya nini? Siku ya kampeni ya kuchagua. Utachagua kitu gani? Mwingine atasema hapana mtumishi, mbona vyote ni vizuri? Mimi naomba niende navyo vyote. Nataka nikwambie nenda navyo. Lakini Yesu anatutaka tuchague kitu hiki kimoja. Hatotaka vitu vingi kutoka kwako. Yeye atataka kitu kimoja. Na ndio maana anamwambia huyu Maria, huyu Martha kwamba inabidi uchague kimoja, sio hivyo vingi unavyohangaika navyo. Lakini mwenzio huyu amechagua kitu chema. Kumbe anamwambia, kumbe inakupasa uchague kama alivyochagua huyu mwenzako. Amechagua kitu gani? Kuketi na kunisikiliza mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hakuna jambo gumu kama uchaguzi. Hakuna jambo gumu kama nini? Kama nini? Mwambie jirani yako hakuna jambo gumu kama uchaguzi. Hapa wamekaa kina baba sio? Na kina mama wapo eh? Nitaka niulize kina baba. Ule uchaguzi wako, hebu jaribu kurudi nyuma kwenye ule uchaguzi wako. Hivi ilikuwaje mpaka kupata maamuzi? Sina maana uligombea udiwani wala ubunge. Ule uchaguzi wako. Umeelewa kina baba eh? Punga mikono eh? Ukitaka kukachagua kafupi unaona kanapita karefu keusi. Ukitaka kuchagua keusi kerefu keusi kanapita kafupi kanene. Ukitaka kuchagua kafupi kanene kanapita kembamba keupe. Kwa hiyo unakuta unageuka, yani uchaguzi, chagua kimoja. Hauwezi ukabeba wote ukaenda nao baba. Hauwezi ukabeba wote ukaenda nao mama. Leo Yesu anatutumia neno tuchague kimoja. Usipokuwa na Yesu utachagua ili mradi umechagua, lakini ukiwa na Yesu utachagua kwa busara. Mwambie jirani yako, ukiwa na Yesu utachagua kwa busara. Na watu wanaohangaika kuchagua huwa wanajiona wako sahihi. Hata kama wamekosea wanajiona wako sahihi. Kama Martha alipokuwa akipika akihangaika, aliona yuko sahihi kwamba namwandalia haraka chakula apate kula huyu mgeni ale vizuri, aliona yuko sawa. Lakini kumbe amechagua kitu ambacho sio cha busara. Amechagua kitu ambacho hakiwezi kumsaidia, na utakuja kuona madhara ya kitu kilichomfanya mahali huyu Martha kukaa jikoni. Ni madhara yake yanatokea wapi? Yanatokea siku amefariki kaka yao yule Lazaro. Yesu amefika mahali pale, anasema toa jiwe, yeye anasema ananuka. Uchaguzi wa Bwana Yesu asifiwe. Lakini angeketi na Yesu, alipoambiwa toa jiwe angekimbia kutoa nini? Kutoa jiwe, kwa sababu angekuwa ameshalipata neno anasema kwamba Yesu hajawahi shindwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hajawahi shindwa na jambo lolote. Angelipata hilo asingeanza kuhangaika. Mpaka anakuja kurudi Yesu anasema, Martha, sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Kumbe uchaguzi wetu sisi ni kumwamini Mungu ili tuweze kuona utukufu wake. Jamani, tumegundua. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako nimegundua. Kumbe uchaguzi mzuri ni kumwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako nimegundua. Uchaguzi mzuri ni kumchagua Yesu na kumwamini. Bwana asifiwe. Vijana, uchaguzi mzuri ni kumwamini Yesu na kumfuata. Ndipo utakapoona mema anapokuja kwako, kwa sababu kupitia kumchagua Yesu kumebeba baraka zako, kupitia kumchagua Yesu kumebeba uponyaji wako, kupitia kumchagua Yesu kumebeba na mchumba wako, kupitia kumchagua Yesu kumebeba mambo mazuri ya kwako. Haleluya. Leo hii mnakosea kuchagua kina mabinti nyinyi, tena mkome. Mnachagua kwa kuangalia nanili dimples, sijui si mnaangalia sijui mrefu, si vitu gani, mnakosea kuchagua. Niliwaambia vijana, si ni hapa, nafikiri ni hapa. Nilipokuwa nikiwafundisha nisema wakati mwingine nachagua kwa kuangalia macho yetu yanavyotazama. Tunaweza kutazama ni kitu kazuri, lakini kumbe sio kazuri, kwa sababu ukiwa na Yesu unaangalia kwa macho haya, alafu unaangalia na kwa yale macho yake aliyokuwekea wewe.
Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo ukiangalia macho haya kama ni kazuri, macho ya Yesu anasema hapana, hako ni kabaya, angalia kengine. Lakini usipokuwa na Yesu utaangalia kwa macho haya, utafikiri ni kazuri, kumbe ni kabaya. Kuna wengine wako hapa wamepondeka kweli kweli, walichagua vibaya. Bwana asifiwe. Nikamwambia wanaangalia sijui sura, wanaangalia sijui pesa, sijui wanaangalia vitu gani. Uchaguzi mzuri uko na Yesu. Vijana, haleluya. Leo ni siku kuu ya vijana, lazima tuseme kidogo. Wakina mama na nyinyi mko vijana. Kwa unapopata semina hii unarudi ulikokoseaga, uliko kwa kijana unarekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasema inakupasa ushike kimoja. Umeshika vitu vingi sana, inatosha. Inakupasa uwe na kitu kimoja tu ambacho utakichagua, lakini huyu amechagua fungu lililo jema. Kumbe anataka hicho kimoja kiwe ni kumchagua yeye Yesu na kuishi maisha anayotaka yeye, anayotaka Yesu tuweze kuishi sisi. Kwa maana kwake ndiko kuna vitu vizuri alivyotuandalia sisi. Tumefanya makosa mengi vijana. Ndoa nyingi za vijana zinavunjika. Kwa nini? Alipokutana na ule mshikaji wake uchochoroni akamwambia, mimi kwako nimekufa nimeoza. Kwa hiyo dada naye akamkubalia maiti, akakubalia marehemu. Ameenda kuishi wiki mbili wiki tatu wameachana. Nini mama, uliolewa na marehemu. Alikwambia kabisa mimi nimekufa nimeoza, ukashindwa kupambanua na kujua kwamba hili ni maiti bwana, sio la kwangu maiti hili, ukalikapua hivyo hivyo. Usilie, ulichagua maiti mwenyewe. Oh, mimi mume wangu anipi pesa za matumizi nini? Mimi hapa anitunzi. Alikwambia mimi kwako sijiwezi. Sivyo? Sivyo vijana? Sivyo maneno mnayoambiwa kwamba mimi sijiwezi, mimi sijiwezi. Kwa hajiwezi umempokea, ndio maana hawezi kukununulia hata sendo, hawezi kukupa hata hela ya saruni, hawezi kukupa hata hela ya kununulia nguo mpya. Kwa nini? Kwa sababu hajiwezi. Alikwambia mapema hukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono. Punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Vijana leo niko na nyinyi, wazee baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani sana wiki mpaka linaisha hili hili. Natamani tutoke vijana tukiwa tunajua maiti ni ipi, ni watu ambao hajiwezi ni ipi, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutawezaje kugundua? Tumpe Yesu maisha yetu, tumkaribishe Yesu kwenye ujana wetu, tumwambie Yesu nataka kuenda kwenye ujana wetu tukiwa na wewe, maana tukiwa na wewe hatuwezi kupotea, tukiwa na wewe hatuwezi kuanguka, tukiwa na wewe hatuwezi kudharauliwa, tukiwa na wewe hatuwezi kuaibika. Kwa tunakuchagua Yesu, tumegundua kwako kuna heshima, kwako kuna uzima, kwako kuna baraka. Mwambie jirani yako chagua Yesu. Huku sasa muulize, vipi ulichaguaje ndugu yangu? Maiti au? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la uchaguzi ni gumu. Na unapochagua inatakiwa kweli uchague kweli. Kama umechagua kwa wasiwasi utadondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uchague kwa kweli. Na ndio maana Mariam alipochagua kufuatana na Yesu, na ndio maana kila akimwona Yesu anaketi miguuni pake. Kila akimwona Yesu anaketi miguuni kwake. Nini? Anajua kwa Yesu kuna kila kitu anachokihitaji. Keti kwa Yesu kuna kila kitu mama. Keti kwa Yesu kuna kila kitu kijana. Keti kwa Yesu kuna kila kitu baba. Kwa Yesu kutakusaidia. Uchaguzi wa busara ni kumchagua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchaguzi wa busara ni kumchagua Yesu, ndugu zangu. Kama vile Mariam alipomchagua Yesu, alipata vyote. Alipata hekima zilizo kwa Yesu. Alipata baraka zilizo kwa Yesu. Alipata uponyaji ulio kwa Yesu. Kwa tumchague Yesu. Unajua kuna watu wanawachagua watu hapa duniani eh? Muulize jirani yako, umemchagua nani? Nimehama kwenye jambo letu lile. Ninaingia kwenye jambo la kiroho sasa, la kiimani. Kuna watu wanashindwa kumchagua Yesu, wanachagua watu. Nikisoma kitabu nafikiri Injili ya Luka, ninaambiwa Yesu anasema, mimi nimekuja kwa jina la babangu mmenikataa. Wapo waliokuja kwa majina yao mmefanya nini? Mmewapokea. Si mmeona eh? Kuna majina fulani yakitajwa tunakwambia kuna watu watatoka hapa hawatomaliza ibada hapa. Wataenda huko kukanyaga mafuta. Tunaokanyagaga mafuta tupunge.
Mnakanyaga mafuta safi. Mponye kwa jina la Yesu. Mchague Yesu. Yesu ndio mafuta yako. Mahali unapoona uwezi, mchague Yesu, atakusogeza mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzuri Yesu hajawahi kumwacha mtu aliyemchagua. Vijana, mchague Yesu, mchague Yesu. Usipomchagua Yesu hata ungejipodoa vipi uonekani mpendwa. Hata ungevaa suti nzuri kiasi gani uonekani usipomchagua Yesu. Nataka nikwambie ukimchagua Yesu hata bila vipodozi unakuta unaitwa tu dada habari. Mbona umeniita wewe kaka? Nitaka unipe kifungu cha Biblia cha kutembea nacho katika njia hii inayoendelea. Nini? Mwingine atahangaika kwenye kioo hata kama saa 5 hauonekani. Nini? Hujamchagua Yesu. Kumchagua Yesu ndio mafuta yako ya kukung'arisha. Kuna wengine wanapaka eti mafuta eti yang'ae yaonekane. Nakwambia hayo mafuta yatakufifisha uonekane. Mwambie jirani yako uonekane. Uonekane. Mbona umfanyika mkono wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikukuu ya vijana oye. Sikukuu ya vijana oye. Mungu atusaidie sana. Tuyachague mafuta ya Yesu Kristo mwenyewe. Tumweke Yesu juu ya maisha yetu. Hata kwenda kutengeneza, hata kwenda kuharibu kila viombaza vilivyojengwa mbele yetu tusiweze kusogea mbele. Ukimchagua Yesu anayo nyundo ya kuvunja hicho kiambaza. Ukimchagua Yesu anayo boti ya kukuvusha ng'ambo ya pili. Ukimchagua Yesu anaweza kufanya jambo ambalo hata wanaokutazama watabaki kushangaa, na huyu ameolewa, ndiyo ameolewa, ulifikiri? Huyu naye ameoa, ndiyo ameoa, ulifikiri nini? Huyu naye amepata kazi, ndiyo amepata kazi, ulifikiriaje? Nini? Kwa sababu kwa Yesu kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu kuna kila kitu, mfuate Yesu, amebeba yote. Usikubali kabisa mtu yeyote akaharibu ujana wako, akaudharau ujana wako. Kuna mahali fulani nilipewa jina mtumishi wa mifuko ya plastiki. Ndio aliniita hivyo. Hivi na plastiki mimi hapa nili? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba nilienda na plastiki, no. Walinipachika tu. Na niliona kwenye nini? Siku ile nilikuwa na notebook yangu ya kwenda kumalizia somo, nikaisahau kwenye gari. Bahati nzuri vifungu vyote nilikuwa nimevishika kichwani. Nikamwomba yule mwenyekiti wao anipe notebook yake. Kwamba zamani nimesahau notebook yangu kwenye basi. Akanipatia. Aliponipatia nikaandika vifungu vyangu. Sasa kati nafungua pa kuandika, nikakuta kwenye majadiliano ya kuhusiana na ile semina wakaweka tumependekeza watumishi watatu. Huyu na huyu na huyu. Sasa watatu wanasema mfuko wa maplastiki, mfuko ya plastiki. Sasa mtumishi wa mifuko ya plastiki, mbona mimi jina langu alipo hapa? Nikafuatia kusema wote tumekubaliana kwamba tutamleta mtumishi wa mifuko ya plastiki. Nini? Kumbe kuna mfano nilitoa kwamba zamani wauza karanga walikuwa wakiuza karanga kwenye ungo, sio wakina baba mzee Magoma, unakumbuka walikuwa wanafanya hivi. Wanaweka ndonya pale juu, wanaweka vijiko, wanakuonjesha ukitaka kuonja, sivyo baba? Si ndio? Lakini walikuwa wanapata hasara wale watu kwa sababu wameonjesha karanga kutoka hapa stendi ya Ituha mpaka Mbalizi, unafikiri hazijaisha ndonya mbili hapo? Bwana asifiwe. Hazijaisha ndonya mbili hapo kweli? Kwa alipokuja anakuta faida haingii, haionekani. Anakuta kila akiuza anakuta ndonya tatu hazipo. Anasemaje? Ngoja nibuni mifuko ya plastiki. Ndio maana anaweka kwenye mifuko ya plastiki, wanaunga pale juu. Ukitaka kuonja nunua, kaonje mbaya utakula, nzuri utakula. Kwa nini nikasema kwa maisha ya vijana ni kama karanga za kwenye ungo. Pita, naomba nionje tuone kama zimekolea chumvi. Muulize jirani yako sasa, thamani yako itaonekana. Kijana, mbona umeangalia chini? Tuangaliane. Bwana asifiwe. Vijana wengine mlioko huku, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikawaachia ujumbe kwamba kataa wewe kuwa karanga za kwenye ungo, uwe karanga za kwenye mifuko ya plastiki. Hakitaka anunue, hakienda kuzikuta mbaya, atajua mwenyewe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kupitia kuonjesha kuna hasara. Kama unavyopata hasara muuza karanga, ndipo na wewe unaweza kupata hasara. Tunatupa kesi zingine. Mimi fulani ameniacha. Alikuja kutoa mali kwenu? Hapana, tulikutana sokoni. Kwa mimi ananihusu nini kama mtumishi wenu? Ha, mtumishi unisaidie, inaniumiza sana moyo. Nikasema Mungu, yani ungeumia moyo kwa kumkosea Mungu dhambi, ningefurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Upone kwa jina la Yesu, upone kwa jina la Yesu.
Upone kwa jina la Yesu. Kijana wa sasa upone kwa jina la Yesu. Yesu akubadilishe sasa. Yesu akutengeneze sasa. Vijana inaanza leo, hiyo ni ya tofauti na miaka inayokuja. Tukaone mabadiliko, ni vijana wanaotembea kwa Yesu. Mimi unajua jamani, wakati mwingine huwa najionea wivu kwamba kweli mimi kijana nahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimesimama mbele hapa, mzee Madembo unanisikiliza. Ni kijana mimi. Ndio kwanza hata miaka 30 sijafikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna furaha inatamani sasa tupate mikampani ya mavijana mingi. Yaani tukijami vijana hapa na kuambia hili kanisa jamani hilo mbona linaisha muda mchache? Kwa nini? Kwa sababu kuna vijana wenye nguvu, vijana waliojipanga kumtumikia Mungu, vijana ambao wako tayari kurudi nyuma, wao wanatazama mbele. Iwe jua iwe mvua, tutatafuta Yesu aliko. Bwana asifiwe vijana. Tumedharauliwa vijana, inatosha. Imefika mahali mpaka ofisi hazituamini kuanza kutuajiri. Leo nasema leo mwisho, lazima milango ifunguke watu waamini tena. Waliokosea ni wao, sisi hapa tumeamua kuikimbilia kwa Yesu, ametutakasa. Kwa maana hiyo hatuna makosa. Hata kama tulikosa hatuna nini? Makosa. Kwa maana Yesu alisema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Usikumbuke ulikotoka, tazama unakokwenda mpendwa, na Mungu akusaidie sana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza, unaweza. Oh Bwana unaweza. Unaweza, unaweza. Oh. Oh. Bwana Yesu unaweza. Unaweza, unaweza. Kweli unaweza. Mwambie Mungu anayeweza, mwambie Mungu naomba unitengeneze sasa. Mwambie Mungu naomba unitengeneze sasa. Nilifanya makosa zamani, nikachagua lisilokuwa la utukufu kwako. Leo Bwana ninaomba unisamehe. Ninakuchagua wewe siku ya leo. Mwambie Bwana kutoka ndani ya kinywa chako, Baba, katika jina lako takatifu ninakuinua Mungu uliye hai. Nasema asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako waliosogea mahali hapa. Umetufundisha kwa habari ya uchaguzi wa busara na ukatupa jibu kwamba uchaguzi wa busara ni kukupokea wewe Bwana. Nasi tunakupokea wewe sisi kama vijana wako. Tunaomba Bwana ukatusaidie, ukatusaidie Bwana, tukaanze maisha yetu mapya tukiwa ndani yako Yesu, tukiwa ndani yako Yesu, tukakuchague wewe, tukakuchague wewe, tukakuchague wewe. Tunakataa maisha yetu ya zamani, tunakataa maisha yetu ya zamani, tunakataa maisha yetu ya zamani, tunajiungamanisha na maisha mapya kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Ninajisogeza mbele zako, nasogeza watoto wako hawa mbele zako. Katengeneze Bwana, wamekuchagua wewe mfalme, maana kwako ni kisima cha uzima, ni kisima cha uponyaji, ni kisima cha nguvu, ni kisima cha mamlaka. Tunakupokea wewe Yesu, uliye mwamba wa wokovu, uliye mwamba wa nguvu, uliye mwamba unayestahili juu ya maisha yetu. Natamani kijana, natamani niombe naye asogee hapa mbele. Kimbia. Kijana anataka tuombe naye, sogea hapa mbele. Fanya haraka, tuna muda wa kupoteza na dakika 2 tu. Kijana anatamani niombe kwa ajili yake, sogea mbele. Hakuna kufumba macho. Hakuna kufumba macho. Hivi hivi tunavyotazama, sogea mbele, unataka tuombe kwa ajili yako. Hakuna kufumba macho, wote tuangalie. Yesu anasema ukinikiri mbele za watu na mimi nitakukiri mbele za Baba yangu. Ukinikataa na mimi nitakukataa mbele ya Baba yangu. Niombe vijana wanaotaka kusogea tuombe pamoja nao. Sogea hapa.